Vitendo vyetu viwe vizuri. Matendo yetu yakiwa mazuri yakamridhisha Allah tabaraka wa taala, wallahi maisha Allah atafungua duniani, Allah atafungua maisha inda sakratul maut, wakati wa kufa, na hata kaburini maisha yake yatakuwa vizuri, na siku ya kiyama Allah atakupeleka sehemu nzuri. Taratibu ni wewe uishi katika vitendo vizuri. Kinyume na maisha mazuri, Allah tabaraka wa taala hakutuacha hivi hivi bure, pia akatupa tanbih, akatuhadharisha kwamba maisha mabaya, huyu huyu mwanadamu mmoja anaweza katengeneza maisha mabaya kwa sura hii hapa ingine. Allah tabaraka wa taala anasema kwamba waman a'rada an dhikri, huyo huyo binadamu, waman a'rada an dhikri, yoyote ambaye ataenda kinyume na utajo wangu, kinyume na dini yangu, kinyume na vitendo vyake vizuri, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hayo maisha huku kasema mazuri, mwenye kufanya vitendo vizuri basi huyu atapata maisha mazuri, lakini mwenye kuepukana na dini akaishi maisha yake kinyume na anavyotaka Allah tabaraka wa taala, Allah ameahidi huyu fa inna lahu ma'ishatan dhanka, huyu ataishi maisha ya dhiki sana. Kwa hiyo ulimwengu wote ukiona watu wanaishi maisha ya tabu, maisha ya dhiki, huenda wamekaa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, wamekaa mbali na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sababu ya sisi kuishi maisha sahihi, wallahi turudi kwa Allah tabaraka wa taala, tutekeleze maisha mazuri. Tena binadamu atashangaa, atamuuliza Allah tabaraka wa taala kuendelea katika aya, baada ya kiyama watu watafufuliwa vipofu kwa wale ambao waliishi kinyume na dini. Watamwambia Allah, ya Rab, lima akhshartani a'ma wa kad kuntu basira. Allah, duniani tulikuwa tunaona, lakini vipi leo unatufufua sisi hatuoni? Mwenyezi Mungu ataongea maneno mafupi sana, asema kala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa, kwamba duniani uliishi unavyotaka wewe, uliishi kinyume na dini yangu, basi hata mimi leo nakuacha na kufufua kipofu. Sasa mashehe zangu, kwa uchache sana kutokana na muda, hii taratibu ya maisha mazuri, Mwenyezi Mungu anasema man amila salihan, yoyote atakayefanya vizuri, min dhakari au untha, tena awe mwanamke. Mungu hakuweka sharti mwanamke mwanaume, mtawala mtawaliwa, mkulima wa mjini wa kijijini, lakini wa huwa mu'min, ana imani. Sasa mashehe wanauliza hiyo amalan salih, matendo mazuri tutayafanya vipi ili yakubaliwe? Kuna kitu kwa uchache taongelea japo vitu viwili vitatu, kwamba kuna kitu kinaitwa ruhul a'mal. Mwenyezi Mungu anataka matendo yetu, Allah anaangalia matendo yetu. Kwa hiyo ili amali yako ikubaliwe, sala yako ili ikubalike mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ina taratibu. Zaka yako ili ikubalike mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ina taratibu. Chochote unachokifanya, saumu yako ili ikubalike mbele ya Allah, amali yoyote unaifanya ili Allah ikubali iwe ina taratibu. Taratibu ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza, jambo la kwanza, uruhusiwi Muislamu kufanya ibada yoyote. Kwanza kabisa unapotaka kuifanya, ifanye kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu ametuahidi, anatuambia wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu din, sikuamrisha ibada yoyote ifanyike, amri yoyote muifanye kwangu mimi, illa liya'budu Allah, ifanyeni kwa ajili ya kumwabudu Allah, mukhlisina, tengenezeni ikhlas. Kwa hiyo jambo la kwanza la kukubaliwa kwa amali, mtu afanye amali yake kwa ikhlas, hiyo itakuwa amali nzuri. Lakini jambo la pili, baada ya ikhlas, unaifanya amali kwamba kwa ajili ya Allah. Jambo la pili, ile amali huruhusiwi kuiendea kinyume na mafundisho alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wanaswali, lakini swala zao sio kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na amali yoyote mwanadamu akiifanya kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amali hiyo aba madhura, na siku ya kiyama haitokubaliwa, atarudishiwa nayo. Mfano sasa hivi tukawa sisi wacha Mungu sana katika hii sehemu, tukaona bwana, sasa hivi hii magharibi inakuja juu yetu, basi sisi tunaona magharibi rakaa tatu, kwa uchamungu wetu, kwa kuwa tunampenda Allah, tuongeze muda tusali rakaa nne. Hiyo swala haitokubalika, japo tutalia, tutawekelea kibla, tutakuwa tunaudhu, lakini kinyume na taratibu haitokubalika. Kwa hiyo taratibu ametufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo maisha yetu masaa 24 kama tunafanya amali kwa ajili ya Allah, basi tujitahidi mashehe zangu tuishi kama alivyoishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna amali ambaye inaonekana duniani Mtume hajaifundisha. Kwa hiyo mambo yetu yote tuishi kama alivyofundisha Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, hapo tutapata faida. Lakini tumekuwa wavivu wa kukimbilia amali umma huu, kwa sababu zile amali zetu kuna kitu kinaitwa istidai lfadhali, yale malipo hatujui. Kwa hiyo tukifanya amali au ibada kama hatujui malipo yake, hiyo ndio inakuwa hasara. Mtu ukimwambia sasa hivi twende ukachukua shilingi 10,000 Kariakoo, twende ukachukua shilingi 100,000, milioni 2, lakini hapa inaadhiniwa swala. Mtu anaweza akaacha swala au inakimiwa sala, akaacha swala akaona ile milioni 10 ni bora kuliko swala. Lakini kwa mtu mwenye imani, mwenye kuwa na hofu ya Allah, atatekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ile riziki kama iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ataikuta. Sasa leo tunakimbilia vile vitu, lakini tumeshindwa kukimbilia amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba kiram radhiallahu anhu wao walimkimbilia Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa dunia yao na akawatengenezea akhira yao. Kwa hiyo na sisi kwa uchache mashehe tujitahidi maisha yetu tumwamini Allah tabaraka wa Taala, lakini baada ya imani tutekeleze maisha yetu kama alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kila tunaitekeleza basi tuangalie tunalipwa ujira kiasi gani. Ukijua ujira wa malipo utafanya ile ibada, lakini kama hujui ujira utaingia uvivu inshallah. Kwa ajili hiyo inshallah tujitahidi tuwe pamoja, tushirikiane kwa ajili ya ibada za Allah tabaraka wa taala, na vile vile tuishi kama alivyoishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maisha yetu yatakuwa mazuri kama nilivyoanza kusema kwamba man amila saliha min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhiyanahu hayatan tayyiba, mwenye kufanya matendo mazuri awe na mwanamke au mwanaume, lakini akatengeneza imani katika moyo wake, Allah tabaraka wa taala atampa maisha mazuri. Na sisi tunahitaji maisha mazuri, kwa hiyo turudi tustakimu kwa Allah tabaraka wa taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu ni amiri wetu, Allah amlipe badali. Kwa mara ya kwanza nilisafiri kwenda mkoa wa Singida. Nilipofika pale Singida pale, nimeenda na ndugu yangu Sheikh Hassan Juma, tumetumia siku 40 kwa ajili ya imani. Alitupokea vizuri na tukamjua, tukajuana sababu ya dini, na juhudi yake ilikuwa ni kubwa sana na hata sasa ni kubwa sana katika mkoa wa Singida. Na kwa sababu anajua kuwalea watu wapate imani, alitulea midhakara yake, na kama alivyosema, anayefanya amali nzuri yeye kutoka kwake amali tumeziona, hasa mimi nimethibitisha yale anayoyasema kwa vitendo, kwa sababu wallahi nilipoenda Singida da'wa nikarudi, sawa ilikuwa barobaro, macho ya juu juu, na mimi nikaona unatetea kule, anahitaji jogoo, na nikaona jogoo mwenyewe ni mimi. Basi nilikwenda, wallahi alinifanyia nusra kubwa, siwezi kusahau. Tazunguka kote lakini sisahau. Lakini Sheikh Saimu huyu ni mtu mwema sana, tena si mwema kidogo. Alinipokea na akampa majukumu ahali yake bila mimi kulipa hata chochote. Huyu ni mdogo wetu katika dini. Basi cha mwanzo akamshonea yule bibi harusi. Wakati huo mimi ni sufa, mahari yenyewe nimetoa sijui 20,000, nimetanguliza 10 10 bado, lakini nitalipa inshallah. Basi zikatengenezwa nguo za bibi harusi kwa mikono yake bila kunijali, kuniuliza hata shilingi. Na mimi ni masikini mmoja nilopitiliza. Kama kijana akanishika, jambo ambalo mashehe wanashindwa, wali mkubwa. Lakini mwongozo wa lile jambo la ndoa kule kwanza ni kwao, vikwazo vingi vya mambo ya milamila anavijua. Alisimama yeye kama yeye, na kupitia yeye ile ndoa ilikuwa kama ndoa ya maswahaba. Yeye na wenzi wake wake zao walikuja, kwa sababu sati anaoa, na mnavyowajua tena wanawake wa kitablighi hata ukucha uoni.
Juba zimejaa. Na wao maana shekhe tokea namjua mpaka leo mavazi yake ni haya haya, wamevaa vilemba wote, sunna zinameremeta, palikuwa hapatoshi. Kwa hiyo nashukuru ndoa yangu kwanza ilikosa bid'a, ilipata sunna sana, na sikusikia unyonge pale, ndo baraka ilianzia pale. Lakini isitoshe pale Singida kuna maansari wanamiliki guest house kama biashara, lakini uingii mpaka uwe na cheti cha ndoa. Sasa kule nilikoolea mbali, lazima nipate guest ya mjini ili niende Dar es Salaam. Hayo mambo yote ya guest alishughulika yeye. Mimi kazi yangu tu kulala, sijui hata gharama itakuwaje. Una chakula cha usiku anajua yeye, na kila saa huniuliza mtataka na chai, mtataka na nini. Wallahi hana maslahi yoyote. Kwanza atayatoa wapi? Mimi mwenyewe nyanga tu kutafuta shilingi 100 kwa tochi. Tumefahamu vizuri, nusra ya hali ya juu. Basi nikaja kurudi nyumbani, silisahau lile wala mke wangu asahau. Ni ile tu binadamu nao tukumbuke kulipa fadhila mara nyingine. Lakini sasa nikajua kanifanyia mimi tu, pengine yeye mwenyewe kasahau. Yeye si mtu wa dawa na tablighi. Waliingia maansari kutoka Arusha, Ansari Sunnati Muhammadia, wana harakati zao Singida, wakapigwa na homa kama binadamu, mmoja kaugua. Sasa kila saa akiwa kwa kundi letu anachomoka anaondoka. Namuuliza shekhe, unaenda wapi? Asema kuna ndugu yetu mmoja Ansari, sijui toka Tanga au Arusha, anaumwa. Sasa ni wageni katika huu mji, na afanya ziarati kule hospitalini, mambo ya huduma, mambo ya kula na nini. Umeona wapi poti hili likambeba poti mwingine? Sasa leo nilivyokutana naye hapo nikamwambia hapana. Ukiingia kwa zawia yetu Sheikh Saimu akikuona weye atakupaisha ili kwanza watu wakujue duniani ni mtu muhimu. Pengine wale kina Khadhiri Khadhiri ndio vumbi zao zenyewe hizo, au mnasemaje? Kwa hiyo watu kama hawa tunao, ni amiri wetu. Sheikh Saleh anakupeni salamu dakika mbili kwa sababu muda umeisha, lakini ili tulifunge ile busatu kiubeti kimoja tu cha Sheikh Omar Muhia kwa sababu ya mgeni, kiubeti kimoja tu. Na kuna zile sura ambazo hazisomwi mara kwa mara, wazee wanalalamika nazo zisomwe, watu wakisalisha. Wazee walilalamika msikiti fulani. Unajua sura zenyewe zipi? Bismillahirrahmanirrahim, Alif B T B J. Mzee mmoja alikuwa analalamika, angalau waje atusomee hizo Sheikh Omar Muhia kidogo.